Kichwa ya neno ambayo tunayo mchana wa leo inasema hivi. Tuwekee: ukibadilika akili, yaani fikira zako, hali ya maisha yako itabadilika. Haleluya. Ukibadilika akili, yaani fikira zako, hali ya maisha yako itabadilika. Piano, pandisha sauti. Jina la Bwana libarikiwe. Simama tusome maneno ya Mungu. Mwanzo 6:5. Andiko ya pili ndaiomba tuisome kwa Kifaransa, Proverbes 23:7. Andiko ya tatu pia nayo nitaiomba kwa Kifaransa. Wapatie mtu mko na Bible ya Kifaransa microphone. Romains 12:2. Andiko ya mwisho wa Filipi 4:8. Mwanzo 6:5. Uko na Kifaransa papa? Kifaransa ndio nataka kwa Proverbes 23:7 kwa haraka sana. Mwanzo 6:5, maandiko matakatifu nasema, sema amen. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza, sema analowaza, moyoni mwake ni baya tu siku zote. Saa sita inasema Bwana akasema ataiharibisha dunia. Andiko ya pili, Proverbes 23:7, wa Biblia ya Kifaransa tusaidie.
Nous lisons la Bible dans le livre des Proverbes 23, 7.
Yes.
Car il est comme les pensées de son âme.
Sauti. Sikiliza, pandisha tena sauti.
Car il est comme les pensées de son âme.
As he thinks in his heart, so is he. Endelea.
Mange et bois, te dira-t-il, mais son cœur n'est point avec toi.
Aha. Ndio. Aha. Car il est comme les pensées de son âme, mange, bois, te dira-t-il, mais son cœur n'est point avec toi. Vile awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anakuambia kunya, kula, njo vya anasema, lakini rohoni mwake haiko njo vya anasema. Waroma 12:2. Waroma 12 mstari wa pili. Msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko. Haleluya. Haleluya. Mabadiliko ndani yenu kwa kugeuza fikira zenu. Swahili nyingine nasema kwa kugeuza nia zenu. Swahili nyingine nasema kwa kugeuza mawazo yenu. Sikiliza sasa. Akishaibadilisha mawazo, mafikira yetu, hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalopendeza na kukamilifu. Wafilipi 4:8, unaweza keti. Wafilipi 4:8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo na sifa, yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote ya kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo uzuri wowote, pakiwepo na chochote kinachostahili kusifiwa, tafakarini mambo haya, mpe Bwana makofi. Ambia jirani yako, ukibadilika hali jinsi unavyofikiri, maisha yako itabadilika. Geukia ule mwingine mwambie, badilisha mawazo yako. Tunaita kwa Kiingereza mind. Mind ani pensée, French wanasema c'est la partie de votre âme qui est le facteur décisif entre votre esprit et votre corps. Hallelujah. Narudilia. French anasema hivi, c'est la partie de votre âme qui est le facteur décisif entre votre esprit et votre corps. Utakutana kwa translation zingine wanaandika mawazo kama vile akili, kama vile nia, kama vile intelligence. Lakini ile yote inaiweka kwa neno moja, na isema mawazo au nia yako. Bwana asifiwe. Biblia, neno la Mungu linasema hivi, Mungu akaona ya kwamba mawazo ya moyo ya mwanadamu Ilikuwa ya mubaya siku zote zaliishi chini ya jua. Mungu akasikia anajuta, kwa nini nilifanya mtu saa huyu? Andiko yako na yangu inasema Mungu akasema ataiharibisha dunia. Mawazo njo nini? Au nia njo nini? Ni ile kitu ambaye inapatikana katika ame yako ama nafsi yako. Maana mtu iko composé na vitu tatu: roho, nafsi na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hii njo mwili. Nafsi njo muko masense, muko ma emotion, muko ma feeling na kadhalika. Esprit njo ile yenye inatuconnecte na Mungu, pale ambapo Mungu anatusemeshea. Njoo weye ule ambaye wote wa ndani. Biblia inasema Mungu akaangalia mwanadamu, akaangalia mu deuxième partie ya mwanadamu ambayo ni nafsi yake. Sema nafsi, ambayo ni nafsi yake. Sali chungulia mle ndani. Biblia yako na yangu inasema hivi, akakutana mawazo ya mwanadamu ni mabaya tokea siku alizaliwa mpaka pale kwa Mungu alichunguza ndani. Bwana akaangalia katika nafsi ya mwanadamu, ya Mkristo wa nyakati hizi, akakutana ya kwamba mawazo yake hailingani na mapenzi yake Mungu. Akakutana ya kwamba mawazo yenye mwanadamu iko na waza na wenye mimi Mungu muumbaji wake na muwasiaka kila siku haiko sawa. Biblia yako inasema hivi na yako ya kwamba mawazo ya Mungu ni kutupatia wema, amani na kufanyikiwa. Jina la Kristo libarikiwe. Anaongeza tena Isaya anasema mawazo yangu iko mbali sana compare na mawazo yenu ninyi wanadamu. Mwandishi wa Mithali 23 mstari wa 7 anasema awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Oh, ndakuchanganya kidogo lakini utanipata kwa neema ya Roho Mtakatifu. Awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Niseme tena hivi, afikiriavyo nafsini mwake ndio vyenye iko. Mawazo ya mtu njo mtu. Haleluya. Hapa maandiko yanataka ya kwamba haijatosha kuomba sana. Umevunja misingi siku za kutosha, lakini vitu havibadilike. Mimi nakuya nikuambie leo ya kwamba badilisha mawazo yako, maisha yako itabadilika. Haiwezekani mu 2019 tufunje misingi, kisha mu 2020 tuingie mu priere ya seke ya 3 jours ya wepeke. Mu 2021 mtumishi akatoka sijue wapi, mkutano ya wiki moja tukavunjana na misingi. Tena 2022 tukafanya masemene na masemene za kuvunja misingi, lakini huko vile vile. Je, ni maombi njoo haina nguvu au Mungu wetu hana tena nguvu? Ndakwambia maombi iko na nguvu, Mungu iko na nguvu sana. Wewe njoo yabadilisha mawazo yako. Awazavyo mtu njoo iko. Hata tukwambia utakuwa president de la République, asema Bwana, kama nafsini mwako haujajionaka kwa ile niveau, hawezi kuwa vile. Ona, tunafunzwa sana kuomba na tunaambia maombi pe tu. Ni kweli maombi pe, mepana tu. Kuna mengine ambayo ukishaomba Bwana anakuambia nafsini mwako uko na waza nini. Paulo anasema msibadilishwe kwa kufananisha na hali ya dunia hii. Ndio kusema nini? Msiwaze gisi watu wote wanawazaka. Msitembee gisi watu wote wanatembeaka. Kama watu wanawazaka kichwa yulu, wewe ndio na wazo unako unaangalia hivi. Usifikiri nafsini mwako kama wengine wanawaza, lakini wewe badilisha nafsi yako, hali ya kuwaza kwako, pale ndio utajua mapenzi ya Mungu. Hatutajua mapenzi ya Mungu kwa kubakia mchambre de prière. Mungu anaambia Joshua kitu kia ajabu. Ona Joshua 1:8, na kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Wapi? Kinywani mwako, lakini ufanye nini? Uitafakari usiku na mchana. Sikiliza, kutafakari, ba French wanaita meditation. Meditation Haifanyikake kumacho. Meditation iko hapa. Sasa hapa kukiharibika, hapa kukikosa kutumika ipasavyo, mtumishi wa Mungu ataomba sana, hataona kitu. Mtumishi wa Mungu atafanya mafungo sana, hatabadilika. Kwa nini? Awazavyo mtu ndivyo alivyo. Bwana asifiwe. Utanipata pole pole. Mtafiti mmoja anaitwa Dr. Caroline, ni neuroscientist mkubwa katika dunia. Walifanya utafiti, akaongea na wa ministry wa pastor wakubwa wa dunia, wakaconclure, wakasema kitu kiajabu. Wanasema ya kwamba mawazo yenye mtu anawazaka inaweza mulimite kufika mbali, au inaweza kumulimite kubakia kwenye iko. Kwa nini? Wanasema ya kwamba kila asubuhi kitu ya kwanza mtu anafanyaka sana lamuka, anawazaka. Na kitu ya mwisho ukiangalia vizuri yenye unafanyaka mbele ulale ni kuwaza. So maisha ya mwanadamu yote A mpaka Z ni mawazo. Ndio maana Mungu hakupiga zambi ya nje hapo mwanzo, alipiga zambi ya ndani. Maana kinachomjaa mtu ndicho kinamtoka. Haleluya. Siangalie wale watu wanasemaka shi tulikiasindikizana. Iko sashi, ukiwaangalia mzuri kweli bako nyuma ya wengine, bako wanasindikizana, sababu awazavyo mtu ndivyo alivyo. Niko nakufundisha mafundisho ya akili. Haleluya. Roho anisaidie. Kinachobaki hapa, umeshasoma Biblia sana, umeanza, umemaliza. Kuna watu wamejipatia muda kusoma maandiko sana, lakini shida ya kabambi ni kwamba haufanani vile unasomaka, hauishi vile unasomaka. Juu ya nini? Kuna kitu ambao Paulo anasema ya kwamba tubadilishwe nia zetu, tuijue mapenzi ya Mungu. Haiko maombi, haiko kukuya kukanisa ndio itatubadilisha. Ni wakati tutaamua kubadilisha fikira zetu, mawazo ya kichwa chako, mawazo ya moyo wako, maisha yako yatabadilika. Haleluya. Sikiliza, kulala mugaraja ya kufanya kwa gari. Haleluya. Atulale mugaraje santa yatageuka gari. Kukia mkanisa na kulala mkanisa haitakufanya uishi mapenzi ya Mungu. Kama uyawazaka mawazo ya Mungu, kuwaza mawazo ya Mungu, uwaze sawa na Mungu. Mungu anawaza nini juu yangu? Uende selon venye Mungu anawaza juu ya maisha yako, njoo utafanyika venye Mungu alipanga juu ya maisha yako. Haleluya. Mwenyeko unatembeza gari, gari haina probleme. Me probleme ya gari ni mwenyeko unatembeza. Hii mwili iko obéissant kwa kila kitu yenye vitatoka ndani ya âme, nafsi ya mtu. Conducteur wa gari njoo âme na gari njoo weye. Ukidécider unaweza gonga gari mkibambazi, ukidécider unaweza fikisha koko naenda, lakini yote inalingana na mawazo na vitu vinavyotoka ndani ya mtu. Maandiko inasema haiko vya vinaingia njo vinaharibisha mtu, mais vya vinatokaka ndani ya mtu. Ijapokuwa kinatoka ndani ya mtu, maana yake kiliingia kwa njia gani? Masikio au macho. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Usitudanganye, hata ukiri mambo mazito mukanisa, lakini nafsini mwako unawaza kama negative, tutakuona ma negative. Tutakuombea sana, tunakuwekea mikono. Tofauti ya watu ni nini? Umoja anaanza business na $100 anaendelea, mwingine anaanza business na $200 anaomba. Probleme haiko mutae, probleme ni awazavyo nafsini mwake. Probleme ni yale ambayo iko kichwani.
Mwako ndio yatatengeneza mafanikio. Aha. Luka anasema hivi, my God, my God. Luka anasema hivi ya kwamba atakayekuwa mwaminifu kwa madogo, mimi Bwana nitamfanya mwaminifu kwa makubwa. Acha kulomba Mungu mutaa ya 5000, anza na $50, madogo inaatira kama makubwa. Rebosaka l'amphore breche daire si de l'enf. Mungu ni wa huruma, lakini Mungu haiko wa desordre. Mungu ni wa huruma na anafanyia vyote, lakini Mungu haiko wa desordre. Mbele Mungu akupatie vyako nalomba, ataangalia kichwa yako inastahili vyako nalomba au nipe amene vizuri kabisa. Mungu anaweza fanya vyote, hapana kwa kila mtu. Pokea magari, pokea manyumba, ni kweli, lakini kichwa gani itapokea gari? Kichwa gani itapokea mtae? Aseme akikuwa mwaminifu kwa madogo, dirisha ilisha vipande ikiokoke na bakia ya kipande. Lakini kitu kinachobadilika ni awazavyo, nia ya moyo ya mwanadamu. Kwa nini na namna gani? Akiona pesa anasikia ndani mwake haiko tena vya kwako, awazavyo. Utanipata? Ni maneno ya Mungu. Haleluya. Sikiliza, kuna watu wengi wako wanatafuta makuta. Meacha nikwambie, abatafutake vya vikupotea. Uko watafuta makuta wapi kwa ulipotezea? Heri umbwa ambaye yuko hai kuliko simba ambaye amefanya nini? Njoo kusema nini? There are people who exist but they don't live. Kuna watu ambao wako tu ndio wanapumua lakini hawako naishi. Hakuna kitu kibaya mu maisha, haiko kifo ndio kitu ya mubaya, lakini kitu ya mubaya maisha ni kuishi bila objectif, bila vision. Na ndio maana mahuduma za wengine watu Bukavu haziendelee. Probleme haiko ya muji, vision yako hauna. Unaimba juu ya nini? Uko mwa kanisa juu ya nini? Uko afatia Mungu nini?
Where my trust is without borders, let me walk upon the water.
Haleluya. Wote tuko tunaomba tupate upako, upako tefanya nini? Haleluya. Awazavyo nafsini mwake. Wafilipi 4:8 anasema, aseme yoyote yaliyo mema, haleluya, yoyote yaliyo mazuri, yoyote ya kupendeza, yoyote yenye iko safi, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo na uzuri wowote, ile njo mtafakari. Mungu anaambia Yoshua, mimi nakwambia ukuwe shujaa. Mungu alimwambia hii neno mara tatu. Ukianzia kwa ile Yoshua 1:6 anamwambia uwe shujaa. Anafika kusaba anamwambia tena utafakari maneno haya, njoo utafanyikiwa. Haiko kukuya mukanisa njoo utafanyikiwa, lakini kumeditate the word of God njoo utafanyikiwa. Kufikiri maneno ya Mungu ikujae ndio utafanyikiwa. Acha nikushoke, hakuna fasi mbiblia Mungu aliponya watu na maombi, hakuna. Lakini Zaburi 119:20 inasema akalituma neno lake kuwaponya watu wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uko na moto ya maombi sana, lakini moto yako haina kuiko natokea.
Is without borders. Let me
Kuomba ni vizuri sana, mimi naipenda sana, lakini ukisarau hii hautapona. Njoo dawa hii, njoo dawa. Ukitaka kupona jifunze hii. Ukitaka jua Mungu haiko kwa njia ya maombi, jifunze hii. Sikiliza, tunapoomba tunabeba mahitaji, lakini Mungu hatujibiake kwa maombi. Mungu anatujibia kwa neno.
me where my trust is
Atakutumia njoo neno.
Let me walk upon the water.
Nilikuwa nafikiria sana usiku, nikajiuliza juu ya nini Mungu ananipatia hivi. Sikuelewa, lakini Najua kuna mtu yuko natunzwa hapa. Sikiliza, nikikuuliza fasi gani mudunia yenye iko na utajiri ya kabambi, utaniambia mu gold mining, utaniambia ni kule fasi kwenye wanatosha oro, na utanitajia mapei fulani. Lakini acha nikwambie kweli, fasi kwenye kuna utajiri ya kabambi mudunia yote ni kumakaburi. Kwa nini uende kumakaburi? Kuna watu ambao walikuwa na akili na hekima, lakini wakakosa mawazo, zinazikwa kule. Kuna manyimbo za upako zenye zinazikwa kule Kansayo. Kuna vitabu vya maana vyenye vingepashwa andika zisaidie ulimwengu, lakini zinazikwa kule. Kuna karama zenye watu walizimisha, zinazikwa Kansayo. Mimi nataka nikwambie usikufe hivi hivi, uache marke mdunia, na utaianzia kwa kubadilisha mawazo. Awazavyo mtu ndivyo alivyo. Haleluya. Baba nipe mutai ya 5000 baba, utaona vendafanya. Mungu anakuletea mama, batu bingi habana besoin ya mutae, bako na besoin ya forme. Ba mingi habana besoin ya kwanza business, bako besoin ya visibilité basape. Njoo makuta nyoko nao besoin. Jua una projet wa kukwambia unaweza fanya na $2000 sasa. Oh, unaona nenda kwa machingazi. Utafanya nini kwa machingazi? Strategie gani uko nayo? Hauna, uko naomba Mungu makuta. Mungu haiko pumbafu. Hana makuta ya kupoteza.
Spirit, lead me
Oro na diamani vyako baba, ndio, lakini haiko vya kupoteza mwanangu. Si vya kupatia wapumbafu. Watu ambao hawana projet, watu ambao hawana objectif. Uliolewa juu ya nini? Noko natawa juu ya nini? Bwana asifiwe. Kama njua kwa kupigia manako kukutu crise, juu kina mrestaurant utakomanda vile unapenda.
Spirit, lead me where my trust is without borders.
Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Upon the
Hautakuwaka vitu vyenye hauyawazaka. Hata bakuletee maunabii pata gani, sio mawazo ya Mungu, lakini mawazo yako we. Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Si ndio maandiko yanasema? Mpe Bwana haja zako. Haja zinatoka katika nafsi. Mpe Bwana vitu unavyoona nafsini mwako. Hautakuwaka tofauti kama hautajifunza kufanya vitu vya tofauti. Kama unataka kuwa different, fanya vitu different. Ukitaka kuwa mkubwa, fanya vitu vya kikubwa. Acha nikwambie hivi, ukipenda mafacilite, maisha yako itakuwa nguvu. Lakini mtu anafanya vya nguvu, maisha yake yanakuwa facile.
My trust is
Hautasikia niko nakwambia.
Let me walk upon the water.
Ukipenda vitu viko facile sana, utakuwa na maisha ya nguvu. Anasema mwandishi wa Mezali, aseme usingizi kidogo na kupumzika kidogo, umasikini itakuwa inakuvamia kama vile bandit anavamiaka. Ukipenda mafacilite, kila kitu kukutana kwa huko, mama maîtresse, papa maître, utaishi maisha ya nguvu. Lakini wenye walitaka fanya vya nguvu, leo maisha yao yako facile. Unataka upako ya kupandilia, jifunze magoti, jifunze maombi. Ukipenda Mungu akuinue, jifunze Mungu. Unalala sana. Batu waliendelea wanasema hivi. Batu waliendelea mdunia wanasema banakuwa na wakati ya kidogo ya kulala. Parmi ma stratégies za banakuwa na wakati ya kidogo ya kulala. Sawa huko na ngoroma, bengine bako wanasoma mabitabu. Bako wanajifunza. Wana wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa. Ndio maana tuko na watu mingi wenye wanala upako, lakini ile upako haiwafaidie kitu. Ndio maana tuko na bateolojie ba nguvu, mais théologie yabo yavuka mu quartier yabo, haifaidie watu wengine. Sikiliza, hauko hapa par hasard. Hapana, hapana. Kama wazazi yako walikutana naka kwa accident, mekuzaliwa kwako haiko accident. Kuko raison fulani inatuma ungali napumua sai. Inabidi ujikaze, utafute kwa nini ningali mzima.
Uko hapa kwa faida fulani mpendwa. Wewe unayenisikia, you are here for a purpose. God has brought you for a purpose. Unatakiwa ujue nini Mungu aliniletea kufanya mwa hii dunia. Usikufe kufe tu sa mtu mmoja hivi mwenye haukukuwaka, achia watoto quelque chose. Tuachie souvenir ya maana, tuko najua alipita hapa. Usiishiishi tu. Ukikuwa mwaminifu kukaleka kidogo kidogo italeta vya mkubwa. Mungu akubariki. Amen. Yesu anarudia karibuni. Haleluya. Yesu iko narudia karibuni. Utajirike, usitajirike, ulunge, usilunge, uzale au wache, uende Ulaya au usiende, Yesu anarudia. Nataka nikupatie ya kwamba ujitayarishe. Jitayarishe kumlaki Yesu hewani. Wakati yetu inaisha wapenda duniani. Muda tuko tunaishi inaisha. Kila mtu aangalie maisha yake. Kila mtu achunguze maisha yake. Hatuna wakati ya kupoteza kuangalia fulani alifaa hivi, alivala hivi. Uko na wakati ya mingi sana ya kupoteza. Ingelikuwa mimi njo wewe ningelijihusisha na maisha yangu sana. Jiulize unatembea namna gani? Tengeneza maisha yako na Mungu, fanya intimite na Mungu, pata muda wa mwingi wa kusoma maandiko, jifunze Mungu, ujue wakati tunazoziishi, ujiweke tayari.